Big brother, big, big brother. I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother.
Nimekuita hapa, kuna jambo muhimu nataka nikwambie.
Oh, jambo gani la muhimu ndugu yangu?
Kaka, unajua nini? Yale majuzi wakati tupo njiani, yule dada cha utamu aliibiwa.
Very good. Aliibiwa kama alivyosema ndani ameibiwa, si ndio? Ndani alisema aliibiwa cover la simu, si ndio? Naombea waliiba hilo cover la simu. Wameiba hilo
Hapana, wamemwibia simu.
nini? Wewe wanangu wa mtaa wamefanya yao. Kwa hiyo
Mimi nilikuwa nataka utusaidie kumtafuta mwizi.
kama sijaelewa hivi mdogo wangu, rudia, umesemaje vile?
Nilikuwa nasema hivi, naomba utusaidie kumtafuta mwizi.
Yaani wewe dogo, wewe timu nani? Wewe timu kaka Mandingo, timu masista?
Timu kaka.
Sasa sikiliza mdogo wangu, unajua mimi nakuelewa wewe kwa sababu ya misimamo na njia ambazo nakuelekeza unapita. Umeona? Wewe umeibiwa peni, umeibiwa kaunta buku, begi la shule, au kuna mtu amekuja na yaibiza ametandika kwenye uniform zinanuka, nguo zako zipo, kila kitu kiko sawa. Chuna, nyamaza kastreti, wameibiwa wao, baba beki achana nao. Wewe ukijua kitu niambie, usiku wa manane kinachimbika.
Sasa wewe fanya nini? Acha upumbavu wewe, sijakwambia fanya hivi. Wewe mzee. Babu. Wewe mzee, hiyo ni simu mzee. Hiyo simu tambua. Afu simu mzee, ndio mimi ina kazi kubwa sana. Hiyo simu mzee, hiyo ina kazi kubwa sana. Nipe simu niweze kuongea na mtu wangu.
Oya we!
Za kusebeza huyo popo, za kukiwasha cha utamu, za kukinukisha huyo cha upepo we, za kusebeza.
Oya we! Ya wale waache wavune walichokipanda.
Lakini kaka, wale si ndugu zako? Yaani mpaka wanaposema kuwa wanataka msaada kutoka kwako, wanajua walichotenda, wanajua makosa yao, naomba wasamehe.
Sikiliza sasa mdogo wangu, ngoja nijifanye kama kungwi saa 6 kamili mchana hii. Najifanya kama kungwi na kulecture. Iko hivi, ukiona umetenda kosa afu wewe huwezi kuomba kosa, unamtuma mwingine akakuombee msamaha, maana yake unamchukulia poa yule uliyemtendea kosa. Ndio maana wao wamenichukulia mimi poa, wamekuona wewe poa, nenda ukaseme hili na hili kwa kaka. Kwani wewe wamekupa shilingi ngapi mpaka unakuja kuniattack mimi straight?
Waliniambia watanipa 500.
Umeona sasa Mandingo na saikolojia yangu niko vizuri, ni yote tu kama umepewa hela 10 umepewa 500. Sikiliza mdogo wangu, hii hapa shilingi ngapi?
1000.
Wao wanakupa 500, mimi nakupa shilingi ngapi?
1000.
Naenda kale bisi. Go. Afu usisahau kujisomea.
Asante kaka.
Oh. Unaleta mambo ya rushwa, rushwa ya rushwa unazidishia inakuwa double double rushwa. Hii ndio nchi inavyokwenda. Ukihongwa kuja CCM na wewe unawahonga kurudi Chadema. Unyama.
I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother.
Kuchapa na kupiga na kuonya, na kuchapa na kupiga na kufunza.
Mbona ile nyama fulani hivi
Mimi ndiye kaka mkubwa.
kama kitambo.
Josephine, ujambo?
Mi fresh anko, sema hilo jina unazingua.
Kwanza mimi nashangaa kitu kimoja kutoka kwako. Nilivyoondoka hapa kwenda nje, nilimwacha mkwangu alikuwa binti mdogo mwenye heshima zake na alikuwa mrembo. Hem, tazama sasa hivi makovu mwili mzima. Umeyatoa wapi?
Sasa anko, hii si ajali tu. Alafu hilo jina Josephine hilo unazingua hilo.
Yaani nisikuite Josephine? Nikuite nani sasa?
Mimi naitwa Jose. Yaani hizo zilikuwa zamani huko ndo Josephine.
Wewe unaitwa Jose?
Sasa unanitaje mimi Jose?
Na isitoshi nimesikia kwamba umeoa. Josephine, wewe unaoa? Mwanamke anamuoa mwanamke mwenzake. Una tabia za usagaji, si ndio? Mimi nimeshindwa kuoa huko nilipokuwa kwa sababu ya kitu hicho huko kwenye mataifa wenzetu. Ila nakuja kukuta kwa ndugu yangu nyumbani kwangu, nakuja kukuta kitu hicho. Josephine. Josephine. Nasikia na wewe unakuchukua watu wanakukodi ukweni nazi, uwatolee pombe za asili, ufanye nini? Kwa hiyo unafanya vitu ambavyo sio vinaendana na namna yako.
Sasa anko, haya si maisha tu.
Usinijibu ni maisha tu. Unaniambia ni maisha? Eh? Unaniambia ni maisha tu. Kwa maana unaona ni sawa hiyo hali yako? Nakuza ni sawa hiyo hali yako?
Alafu mimi najuaga watu mliotoka nje huko mnakuwa mnakuja Bongo mnaishi kizungu, alafu kumbe mnaleta pigo za Kitanzania.
Kwa mimi usiniambie mambo hayo mimi wewe. Unaniambia mambo hayo? Unaongea na mimi hivyo? Unaongea na mimi kiuni hivyo? Nisikilize vizuri. Nisikilize kwa umakini. Nisikilize kabisa kwa umakini. Nakupa mambo haya mawili, utachagua kimoja wapo. Nikufute kwenye ukoo, uondoke kwenye ukoo wetu. Hatuwezi na binti msagaji sisi. Hatuwezi kuwa na mwanamke aliyebadilika kuwa mwanaume hata siku moja kwenye ukoo wetu. Sasa utachagua mawili. Tukufute ukoo au ukubali kurudi kwenye namna yako. Na utakapokubali kurudi kwenye namna yako, nitakuchukua, tutarudi huko nilipokuwa mimi.
Ah. Kwa nini naenda kupanda pipa?
Usinogeshe kiu, nimekwambia ni ndege sio pipa. Pipa maana yake nini? Pipa maana yake nini? Ukiwa unaongea na mimi ujue unaongea na mtu mzima. Mimi sio wenzako huko mtaani. Ni ndege, sema ndege, sio mambo ya pipa. Sina mimi mambo ya pipa mimi. Sasa mimi nakuachia wewe. Utaweka mwenyewe akilini kwamba uamue kitu gani. Ila mimi ndo nimeshamaliza. Uchague kufukuzwa kwenye ukoo au uchague kubadilika kurudi kwenye asili yako. Sijui unanielewa? Alafu na hivi vitu hivi, ona, ona manini haya, eh? Ona majiti kama mwanaume, eh? Hivi vyote vya nini hivi, eh? Baki nayo akilini, utajua mwenyewe. Weka akilini.
Yani kama unalana wewe, mambo yako ni vuluvalala. Yani kama unalana wewe, kila siku kwako ni misala. Na ndo maana hawakupendi, na ndo maana wanakuchukia, ila hawajajua wewe ndiye mkombozi wao, bado hawajajua wewe ndiye mtetezi wao.
Za kusebeza huyo popo, za kukiwasha cha utamu, za kukinukisha huyo cha upepo we, za kusebeza mambo yake mpela mpela, ukizingua na kiwasha.
I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother. Big, big brother. I am your big brother.
Mzee, hivi ni kitu gani ambacho umeniambia kuwa nikutimizia sijakutimizia?
Sasa kaka, ni maneno gani unatoa hayo? Hali ya kuwa unajua kabisa hivi sasa tunaongea nyumbani. Alafu tunaenda kabisa tuje tuongee katika umati wa watu. Sijakuelewa ndugu yangu. Hebu tuende kwenye mada kamili. Ni kipi ambacho mimi nimekukosea?
Utajisikiaje siku unasikia nimekufa? Alafu sababu hiyo ni wewe.
Wablaze, mimi sikuelewi yani. Wakati unachanganya kichwa changu. Ni kipi ambacho mimi nimekifanya kwako? Ni kipi ambacho mimi nimekifanya kwako?
Kilicho kufanya uinue mdomo wako kwenda kumwambia bi mkubwa kuwa taarifa, oh, Popo yuko hivi na hivi, ukatoka hapo ukaenda mtaani nini?
Wasikia brother. Mimi sijakutangazia mada yoyote na pia siwezi kutangazia kwa lolote lile. Wewe mwanangu kabisa ile oi oi. Mimi nikufanyia ubaya wewe familia. Nitakuwa na akili kwa unavyoona wewe.
Yaani unavimbisha hadi mifupa eti nini na nini na nini na nini. Unajua unazingua mdogo wangu.
Yaani zipoa zinavimba kwa sababu ya ukweli. Kwa nikwambia kitu kimoja tu, wewe familia. Mimi pia siwezi kukataa na pia siwezi kusambazia uongo sehemu yoyote ile. Kwa sababu najikubali mwenyewe gentleman na pia hivyo tu. Mshada katambo ni jicho lake vile lilivyo.
Eh. Jicho sijui nini, mdudu sijui nini.
Umeona? Kaka ni mwizi.
Wewe una uhakika na unachokiongea? Unasemaje?
Mwizi.
Na wewe si wewe, si ndio?
Kweli hapo lazima nikatae, sio mimi. Hiyo ni zaidi kabisa inajionyesha. Sasa hivi kabisa unajua kabisa sasa hivi kuna ma DJ, kuna mtu anaitwa DJ Mafi, DJ Afro, wanaweza kufanya hizo sauti. Hawezi jua labda nikikaa sehemu labda shangala nirekodi sauti zangu. Ila mimi sijafanya ila alafu na pia huyo ni mama. Kabisa sauti ya mama na mimi, ila sio mimi. Hiyo kabisa sauti imetengenezwa hapo. Na pia huyo ni mama kweli, ila mimi sio mimi. Na mimi pia siwezi kukaa na mama kibarazani tukaanza kuongea masuala yako. Brother, mimi nakubali familia yangu kabisa. Oi oi, mwanangu wa kweli, mwanangu wa faida. Sheria sheria, rula, yani wewe.
Yaani sauti yako unaisikia bado unaniambia ni mama, si ndio? Ina mama sauti ya kikuu sijui, si ndio?
Unaijua kasa mimi ndo mdogo wako, ila mimi sio mimi. Sasa naongea ukweli, sio mimi.
Mdogo wangu utakupasua, nitakugonga kichwa mdogo wangu.
Ah wewe majirani.
I am your big brother. Big, big brother. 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 Nakuchapa na kupiga na kuonya. Big, big brother. Nakuchapa na kupiga na kufunza. Mimi ndiye kaka mkubwa. Big, big brother. Mimi ndiye kaka mkubwa.